Nakutazamia uje Mkombozi, nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Sina pahali pa kupumzika, uje Mkombozi, unipe raha nuru uzima, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Nimechoka njiani ndefu, uje Mkombozi, macho yako kuona nataka, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Bwana daima utanidharau, uje Mkombozi, kilio changu utanijibu, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Nchi zote na ziimbe sifa kwa Mfalme, kanisa liimbe zaburi kwa shangwe, milango iwazi, mioyo ya furahi. Nchi zote na ziimbe sifa kwa Mfalme. Nchi zote imba kwa furaha kwa Mfalme, watu wa msifu wapaze sauti Nchi zote mwimbieni Bwana kwa shukrani, kabila, jamaa zote na ziimbe, enyi watumishi wa Mungu sifuni. Haleluya, mwimbieni Bwana wa majeshi.
Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Taa zinanisumbua siwaoni, ningependa kuwaona. Ni saa 4 na watu wanahitaji kupumzika. Tunayo mengi ya kuongea na nyinyi, lakini nadhani nitajitahidi kufanya kwa ufupi zaidi. Na kesho tunamalizia. Tukipata nafasi kesho pia tunaweza tukaongea zaidi. Lakini nianze kabla sijasahau kwa shukurani za pekee kabisa kwa uongozi wa kanisa la Mzizima, nikianzia na baraza. Bwana awabariki sana. Tunawashukuru kwa kuweza kuona kwamba na sisi tunaweza tukawa sehemu ya makambi ya mwaka huu. Bwana awabariki wote. Tumeona upendo wenu, tumekaa hapa kwa wiki nzima, tumekuwa na marafiki, tunakula na watu wanaonyesha kutukaribisha. Kwa hiyo Bwana awabariki sana kwa wema huo. Nichukue nafasi hii pia kuwajulisha kama mkituhitaji, sisi tuko tayari. Hapo nyuma kumetokea haya makanisa ambayo yanakuwa na wanafunzi, nadhani conference wanaweka makambi yanakuwa Juni karibu karibu. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukipishana, tunakuwa na kambi la chuo kikuu ambalo ni kanisa letu, na nyie mnakuwa na kambi. Kwa hiyo kwa miaka kama miwili hivi najua mlikuwa mnahitaji huduma, lakini program ziliingiliana. Mwaka huu tumepata hiyo nafasi, kwa hiyo tunashukuru tumekuwa hapa. Kwa hiyo asanteni sana. Sisi tunatoka kanisa la chuo kikuu, lakini historically huduma hii ilianza mwaka 2012 tukiwa pale kanisa la Mwenge. Walianza watu kama 7. Hakuna hata mmoja hapa kwa sasa hivi kwa sababu maisha yanabadilika, wengine wanaenda shule, wengine wanaolewa. Lakini tuliweka system ili lengo hasa la vision ambayo mimi na mwalimu tulikuwa nayo ni kwamba hatuwezi kutegemea mtu mmoja kuendesha huduma katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo tukawa tunafanya rotation. Kwa hiyo nimeona vijana wa Mzizima mko wengi. Hao mabinti hapa nikiondoa Mama Chenza, nyosha mkono. Mama Chenza pale. Mwingine aliyeolewa anyoshe mkono. Yuko mmoja. Kwa hiyo wengine wote wako free. Vijana wa Mzizima, karibuni sana. Mkichukua mimi nitaweka wengine, wala haina shida kwa sababu talents zipo. Kwa hiyo tukaona hii huduma ili iendelee ni kuwaruhusu waingie, wafanye kazi, wakipata shule au wakiolewa tunaleta wengine. The way we do it ni kwamba tumeweka hostels kwa ajili ya girls na hostels kwa ajili ya boys. Ndivyo tunavyo operate, wanakaa na kufanya activities, wanaoenda kazini, wanaofanya biashara tunakuwa tumeweka pale. Lakini kumekuwa na misconception kwamba kwa sababu wengi walifikiria kwamba huduma hii imeanzishwa ili kupata profit. Na declare mbele yenu huduma hii huwa inatolewa bure, sio ya profit. Na watu wanaweza wakaniuliza na benefit nini, lakini labda tukipata muda miaka mingine tutaelezea zaidi. Eldanoni tunatoka sehemu moja kule Bariadi, anafahamu, na ninakotoka mimi ni hali ambavyo nimekulia ni hali mbaya, hali mbaya sana. Mimi nimekuzwa na mama akiwa mwenyewe Na akipika pombe ili niweze kwenda shule. Nimesoma hivyo. Mzee alifariki nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikiangalia namna Mungu ambavyo amenifikisha huku alivyonifikisha kuendesha institutions kubwa, na kuwa sina shukurani zaidi ya kucommit chochote ninachopata katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo hiyo ndo lengo kubwa across. Linaweza likawa misinterpreted vyovyote vile, lakini tunajaribu kulilea hili kundi kwa namna hiyo. Tumefanya efforts nyingi sana. Wachungaji walitambulishwa, Pastor Lamek kule Turiani alikuwa anaongelea kwa Wangu. Tumefanya effort kule na kubatiza watu, tulipata visa vya ajabu vya uchawi, lakini tuliweza kufanya kazi. Na watu huwa hawaamini kama tunaenda hayo maeneo. Tumeenda, Pastor Mbonea yuko hapa ni shahidi. Unapita Ifakara, unaenda Mungeta, tumekaa kule sijui wiki mbili. Tumeona mambo ya ajabu. Nakuta familia moja karibu wote wameparalyze na wameachwa. Lakini sisi tuliingia ndani kuwapelekea vyakula, nguo na kuwasafisha. Hivyo ndivyo vitu ambavyo mimi na wenzangu viko katika mission yetu ya kufanya. Hatuna mission nyingine zaidi. Hautaona Light Bearers tumeandaa matamasha makubwa kuweka viingilio ili watu waje, kwa sababu tuna avoid hivyo vitu. Mara nyingi watu wanaenda kuimba kwa kujisifu. Sio intention ya group hili. Of course interpretation ni nani, lakini nawaambia mimi kama kiongozi kwamba sisi ndivyo tunavyofanya. Tumeenda Zanzibar mara mbili. Unapakia hivi vyombo vinaenda Zanzibar kufanya effort. Tumefanya effort kule mara mbili. Kwa hiyo ndio hivyo. Finance za nyingi zimeingia, lakini ni za kujitolea. Ukiona hizi PA system ni ya JCB Studio ambayo ni institution tofauti kidogo na kwaya, lakini tuna complement. Vyombo mara nyingine huwa tunavikodisha, lakini kwa nominal price ni kidogo sana. Intention kubwa ndugu zangu ni kuambia kwamba mimi na wenzangu tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu tu. Na kwa wachungaji kama wapo hapa na wengi wamekuwa wakitusupport, mission hii ni kulisupport kanisa katika shughuli zake. Ndio maana tunaenda kwenye hizo efforts. Tumeenda Morogoro sehemu inaitwa Mikese, sio Mikese pale, Mikese ko ndani kule. Tumefanya effort kule. Tumeenda Gairo ndani kwa Wamasai, asubuhi tunaamka tunaenda kukaribisha watu waje kwenye mikutano. Tumefanya kule. Nimesema tumeenda Mikumi. Mikumi kule ndani kabisa tumeenda kufanya kazi. Kwa hiyo tumefanya sehemu nyingi, na hii ndiyo intention hasa kwamba kanisa kwa watu wanaoweza, na niwakaribishe watu wanaoweza kulisaidia kanisa letu kuweza kufanya kazi zaidi na zaidi kutegemea na Mungu anavyotubariki. Kwa hiyo yako mengi ambayo tungepata nafasi tungeshare experience na kupata mawazo ya wengine pia namna ya kuendesha huduma hii. Lakini kwenye makambi pia tumemaliza kambi la chuo kikuu, tumekuja la Mzizima. Yako makambi karibu matatu au matano mbele yetu ambao tunaomba mtuombee. Tukiondoka hapa tunapumzika, tunaenda Tarime. Watu wa Nyamongo, Tarime mpo? Tunaenda Nyamongo kule, lakini Kiribo kule. Tukimaliza tutapita Mwanza Nyakato, kwa hiyo Mara Conference, Lake Zone, then tunavuka kwenda Geita. Tukimaliza Geita tunarudi Dodoma. Tukimaliza Dodoma tunaenda Mbeya, Mbeya Central. Pastor Masomora yupo? Tunaenda huko Mbeya. Tukitoka Mbeya tutamalizia Njiro, Arusha mwezi wa 9. Kwa hiyo vijana hawa ni kuwaombea ili waweze kufanikisha hiyo kazi ya Mungu. Lakini ombi langu kwenu ni kwamba tuna miaka 11 katika huduma na katika level hizi hizi 11 years. Unaweza ukafikiria you know what goes in it, kwa sababu you know, hatujaweza kudrop. Mwaka huu tunaandaa tamasha, lakini kwa ajili ya shukurani kwa Mungu kwa namna ambavyo ametulinda kwa miaka 10. Lakini nina ombi moja kwa wote ambao wataweza kutusaidia ni kwamba tulivyoanza kama nilivyosema watu 6 7, sasa hivi kuna wanafunzi ambao wako vyuoni na wengine wako sehemu mbalimbali na wengine wamekaa pale. Nikicombine kuita waimbaji wote wanaweza wakafika 45 au 47. It's a big group. Tulianza kwa kuwa na ile coaster mnayoiona imefanya kazi sana, lakini imechoka.
Na tunapoitwa mfano kwenda Tarime na wapeleka na wapelekaji hawa waimbaji, unaona. Kwa hiyo tunajielekeza kuweza tupate basi kubwa. Tunapataje hizo pesa za kupata basi kubwa? Sijui. I don't know. Lakini nimeweka hiyo program kujaribu kupitia watu mbalimbali kwa sababu huduma inakuwa, lakini sasa kuweza kusaidia kanisa inashindikana. Lakini pia huwa tunaenda na hii PA system, na ninaweza kuambia kuna speaker zingine maybe zinaweza kufika 16 au 20 hatujaza nazo hapa. Tukiamua kufunga tunafunga sehemu kubwa zaidi. Na kwenye makambi ya nje we have to do that. Kwa hiyo inabidi usafirishe kwaya, usafirishe na PA system kwa ajili ya kupata efficiency kwenye huduma. Kwa hiyo hizo zote ni cost ambazo sielewi tutafanyaje, lakini tunaiangalia hiyo miaka 10 inayokuja tuweze kufanya kwa ufanisi zaidi. Tunafikiria mambo mingi, tunafikiria television. Kama nilivyosema, tuna JCB studio kwa ajili ya kurekodi audio na videos na hizi PA system, na lakini tunafikiria mambo mengi sana. Mi akilini mwangu mambo ya uinjilisti yako mengi, lakini nakosa finances. I wish ningeweza kupata hela nyingi zaidi kuweza kufanya mambo makubwa ambalo kanisa linaweza kujivunia. Kwa hiyo mtuombee ndugu zangu, tunashukuru sana tumekaa hapa, upendo wenu tumeuona, endeleeni kutuombea. Challenges zipo, lakini niwatie moyo. Hapa kuna vikundi vingi vya uimbaji, endeleeni, haitakuwa smooth. Yaani utapata challenge nyingi. Kisa cha mwisho tu, tulishaenda mahali tukafunga vyombo kama tuimbe kesho yake. Around saa 6 saa 7 tunaambiwa pastor hataki kwa sababu hamjulikani. Tukafungua vyombo tukaondoka. Kwa hiyo ninachotaka kusema, utakutana na challenge mbalimbali, usiende kwa confrontation, haisaidii. Ukikubaliwa kuhudumu unahudumu, ukikataliwa unaondoka taratibu unaenda. Ndio namna hiyo. Kwa hiyo nawapa challenge waimbaji wenzangu, vikundi, private singers, tuweze kuwa wavumilivu kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana awabariki sana. Hatutakuwa na muda mrefu sana, labda nyimbo zingine mbili ili muweze kupumzika. Tukipata nafasi tutaendelea tena. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Mtapokea nguvu zake Roho Mtakatifu atakayewaongoza kuitenda kazi yangu. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Kuna sauti husikika ikisema moyoni mwako, mara ngapi Inayokusihi ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Kanisa lake Mungu ndiyo nyumba ya ibada. Njoni kwa utulivu na kicho mbele za Bwana. Dunia yote inyamaze, Bwana yu ndani ya hekalu lake, hekalu lake. Furaha, yeye ndiye muumbaji wetu. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, fanyieni Bwana wetu shangwe, dunia yote. Itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele
Ondoke hapo. Tunafanya programu ya mwisho kidogo tu. Nitaomba Eldanoni usogee hapa. Mzee Mzirai yupo? Yupo? Naomba wasogee tu hapa mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha ndivyo yalivyo. Wakati mwingine lazima upate surprise kidogo, pamoja na kwamba ni hali halisi. Kwa hiyo surprise inaenda na hali halisi. Kwa hiyo kuna watu wamewiwa, na kwa sababu wamewiwa wanataka kutambua anniversary ya mchungaji. Kwa hiyo tunaomba yeye na mama waweze kuja hapa mbele. Alafu yeye atatuambia tumeshapata hizo taarifa kwamba ana anniversary yake, lakini atasema kidogo. Alafu na sisi tutamweleza kile tutakachosema na tutamwimbia kidogo, alafu hivyo tena tunatakiana na sabato njema humo humo na makambi mema. Karibu mchungaji na mama mchungaji. Yupo pale. Mama atakuwa na watoto bila shaka. Mzee Mzirai umeenda wapi? Tuko pamoja. Tusogee hapa. Wanataka kusema kitu.
La, inawezekana Danoni alisema ni anniversary ya pastor. Sio ya kuwa pastor, ni ya kuoa, ya ndoa. Wale waliokuwepo jana wanajua, na amesema ni miaka 9 ya ndoa yao. Sasa ni kumshukuru Mungu kwa miaka hiyo 9. Ina maana mimi pastor ni shemeji yangu. Lakini ni mtani. Lakini hapa tupo kanisani kwa Yesu kuwatakia kila laheri. Tena hiyo miaka nilikuwa naomba wafikie ya kwetu, ya mimi. Unajua mimi miaka mingapi mwaka huu? Mwezi wa 9 tunatimiza miaka 42 ya ndoa. Kwa hiyo namwombea pastor na mama na wewe wafikie hapo, ili pia kuwavutia vijana wale ambao Ahago yupo. Ahago umeambiwa huku Light Bearers wapo, kule Muhimbili kuna Wasudani. Alafu wewe ni mkaribishaji pale kanisani. Kila anayepita msichana unamkaribisha. Sasa nadhani tukupe muda na wale wengine ambao Yona ni senior bachelor, principal bachelor. No, ameshakuwa senior principal bachelor. Tunawapa pongezi pastor. Asante.
Asante mchungaji na mama, kunaweza kusema neno moja au mawili?
Alafu ndo tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukiwa honeymoon unakuwa una maneno ya kuongea ongea, lakini basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya surprise. Kwa kweli hatukuwaza kama kuna surprise, lakini basi sifa na tukufu ni kwa Bwana. Mimi ni sanguine, mke wangu ni phlegmatic. Kwa hiyo tumesafiri pamoja katika hizo tournament na Bwana ametusaidia. Tumefika hapa tulipo, tunamshukuru kwa kila jambo. Ametupatia watoto wawili, Ellen na Elisha. Basi hatuna maneno mengi zaidi ya kusema, zaidi ya Mungu awabariki sana ninyi mlioandaa hii surprise kwa ajili yetu. Ninadhani natoka Light Bearers, kwa kweli Mungu awabariki sana ndugu waziri pamoja na Light Bearers, muishi milele. Asanteni sana.
Hatuna maneno mengi. Tuliona pastor aliposti jana akiwa anasema amefikisha miaka 9 yeye na Haika. Basi tukaona sisi ni wageni lakini tuweze kufurahi pamoja naye. Na mimi basi niwaombee baraka. Miaka 9 bado, mimi nina 25. Muona, kwa hiyo safari ni ndefu. Mama dada Haika, endelea tu kumuelewa, saa zingine anachelewa kwenye mabaraza huko, akija inabidi ale chakula, kwa hiyo endelea. Naona anaendelea vizuri. Tamkaribisha kwenye chama cha riadha, maana sisi tunakimbia sana ili kumweka vizuri zaidi. Lakini Bwana awabariki sana. Labda dada tu neno moja kwako.
Mungu awabariki sana kwa pale mlipotoa, Mungu akaongezee. Barikiwe.
Amina. Basi tuendelee Eldanone. Wasimamie hawa sasa huko kwaya.
Labda kwaya waendelee na wimbo wakati shughuli zinaendelea hapa. Hebu tusaidie. Haya.
Kaona si vyema mtu akae peke yake, kamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kaona si vyema mtu akae peke yake, kamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Keki imekatwa.
Adamu katoka usingizini, kakuta Eva yuko tayari, waishi kwa upendo pamoja kama ilivyo leo hapa. Adamu katoka usingizini, kakuta Eva yuko tayari, waishi kwa upendo pamoja kama ilivyo leo hapa.
Tushuhudie sasa wakilishana,
Leo twapongeza, mmetimiza agizo la Mungu.
mnalishana.
Tunatoa pongezi kwa dhati, Mungu wetu awabariki. Upendo ukatawale, muwakarimu na wageni wenu, pendane, muheshimiane, hakika mtabarikiwa. Leo twapongeza, mmetimiza agizo la Mungu. Tunatoa
Tuelekezwe, keki italiwa na wote au inabebwa nyumbani? Light bearers, tueleze, inaliwa au inaliwa nyumbani?
Inaliwa.
Kwa mchungaji inaliwa?
Inaliwa.
Haya, mimi nadhani tuseme kwamba itakatokatwa wakati tunaondoka, mtu anaweza akachukua kipisi akaondoka nacho, si ndio? Tutakaribishwa, keki italiwa. Nadhani kwa hapa tumemaliza shughuli, tunashukuruni. Ndio.
Mungu mapenzi makamilifu.
Naomba tusimame tupate ombi. Baba yetu, Mungu wetu, muumbaji wetu, Mungu uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunasema asante Bwana kwa unaotupatia. Asante hata kwa siku huu wana na binti zako wanaposherehekea miaka 9 ya ndoa ya Pastor Shayo na mkewe. Bwana, endelea kuwabariki kila wanachokifanya, kila watakachogusa, endelea kuwabariki. Bariki na watoto, wape na umri mkubwa katika ndoa yao wakati wanakufanyia kazi. Ndoa yao iwe mfano hata kwa wengine. Lakini ndani ya kanisa pia kuna wengine ambao wapo katika ndoa, bariki pia ndoa zao. Kuna vijana wanategemea kuoa na kuolewa, wapatie waume wanaokutegemea na wanaolidumisha jina lako kwa kile wanachokifanya, ili kanisa hili liwe la mfano. Asante Yesu kwa sababu imekupendeza na tujue na itakupendeza. Hata ndoa zile zingine za zamani zibarikiwe, na ndoa changa ambazo hata zingine zimefungwa mwaka huu zibarikiwe, na mchungaji na mke wake katika ndoa yao ni mfano hata vijana kwenda kupata ushauri kutoka kwao. Tunanyamaza tukishukuru, tukiombea pia kwaya Light Bearers katika kazi wanaofanya ya kutangaza jina lako hata kwa maandalizi haya. Siku moja mtu mmoja akiri kwamba pia amekujua wewe kupitia kwaya hii. Tunaomba tukishukuru, tukiamini kwamba umesikia, sababu tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amina.
Wenye kwaya piteni, mnachukua keki, alafu na sisi wakati tunaondoka tutapita pia. Tutachukua keki na kuondoka. Tayari.
Yes, wakati zoezi hilo la kuchukua keki linaendelea, nipende kutoa matangazo kabisa kwa haraka. Jambo la kwanza tunawakumbusha kesho kuwahi asubuhi kabisa katika ibada, na hasa walimu wale wa madarasa ya lesoni, tafadhali tuweze kufika.